Risala kutoka kwa mkuu wa shule ambao najua atakuwa amekaa na bodi yake, kwa maana ya mwenyekiti wa bodi ya shule pamoja na bodi nzima, lakini pia na wazazi. Tunaamini changamoto walizotueleza ndio changamoto ambazo zinaikabili shule yetu. Changamoto ya kwanza ametuambia ni changamoto ya jengo la utawala, ambayo ni kweli tumekuwa tuna tabia ya kujenga madarasa alafu jengo la utawala tunafanya la mwisho, wakati hakuna taaluma kama hakuna walimu. Wasipokuwa walimu kwenye mazingira mazuri, hata mna majengo mazuri kiasi gani, hata maana ya hiyo elimu yenyewe inakuwa haipo. Kwa mimi nilikuwa nadhani katika hoja ambazo mheshimiwa diwani na wenyeviti wa serikali za mitaa pamoja na mkuu wa shule na bodi tunatakiwa tuziwekee kipaumbele ni pamoja na kuanza mchakato wa kutafuta fedha kwa ajili ya kuweka uzio katika shule yetu ili tuweze kulinda ili eneo ambalo tumelipata, lakini pia na watoto wetu pia wawe mahali salama, kuwe na geti moja la kuingia na la kutoka. Na hili tunalichukua pia, tutakwenda kulifanyia kazi. La nne ni kuhusu fidia. Alikuwa anasema pale mheshimiwa diwani, kama nimemuelewa vizuri, kwamba kuna watu ambao mlishaongea nao hapo nje wanahitaji kufidiwa watu kama watatu eneo la hapo mbele baada ya mabati, na inasemekana mlishaanza kuzungumza nao, wanataka wapewe milioni 5 5 na kiwanja ili eneo liweze kubaki eneo kubwa zaidi. Sasa na hili lenyewe tuwakaribishe watu wa halmashauri watuambie mchakato wake ukoje na nini kitakachofuata baada ya hapo. Nani ambaye anaweza akalisemea hili ila fidia? Na sisi tuna rekodi hapa, atakachokisema baadaye wakikataa tutawakumbusha.
Mheshimiwa Mbunge, swala la fidia kwa wenzetu ambao wako maeneo yaliyozunguka hapo, ni kweli wale wa awamu ya kwanza kama mnakumbuka walishafidiwa na mabaki hao watatu, na tayari iko kwenye ofisi ya mwanasheria wa jiji, na sisi tuna bajeti hiyo tunayo kwa ajili ya kufanya fidia. Kwa mimi na imani sasa kuanzia Jumatatu kama nilivyokuambia Mheshimiwa Mbunge, ni vikao vyetu vya ndani tutakuwa kipaumbele kuidiscuss, lakini pia kuipatia msukumo, kwa sababu swala la ukimpa mtu fidia ya fedha bila kumwonyesha eneo liko wapi, bado tulikuwa tunatengeneza pia kero nyingine. Nataka vitu kwa pamoja. Mheshimiwa Mbunge, mimi niahidi kwamba siku ya Jumatatu kikao cha asubuhi tatizo mezani, nipatie majibu ya haraka mwakishoni. Mheshimiwa Diwani, tutampa majibu atawaletea. Asante.
Arusha wewe. Kuna lenyewe pia linakwenda kufanyiwa kazi, na bahati nzuri mkurugenzi tuliokuwa naye alikuwa ni mkurugenzi mzuri, alichapa kazi, na mkurugenzi aliyekuja pia ni mkurugenzi mzuri, na tuna imani kwamba atachapa kazi kubwa zaidi ili tuendelee kusonga mbele zaidi. Tutamshirikisha pia kwenye jambo hili muhimu kwa ajili ya maendeleo ya jiji letu. Nafahamu ni mtu ambaye pia anapenda masuala ya elimu. La tano, nilipokuja kwenye ziara pia mlinishirikisha kuhusiana na changamoto kama tatu. Ya kwanza mlisema mnahitaji masufuria kwa ajili ya kupika chakula cha watoto. Tukaleta masufuria, lakini pakaa pia pana changamoto, mengine madogo, mengine na hivi. Kila siku kawa anisumbua pale kwa shule kwamba inabidi tuongeze sufuria jingine. Sasa bahati nzuri tumeshapata ile sufuria moja, na kuna mzee wetu mmoja ambaye ni rafiki yetu. Namfahamu mzee Dalia? Wangapi wanamfahamu au mshawahi kumsikia? Yule mzee ametuchangia ile sufuria. Maana ya mambo, kama kuna mtu ametoa mchango pia ni vizuri pia mchango wake usemwe ili apate moyo wa kuendelea kuchangia zaidi. Tumeelewana? Kwa hiyo tutalikabidhi hilo sufuria, lakini kwa ujumla wake ile sufuria limenunuliwa na mzee wetu mwenye kampuni yake Alpha Group, anaitwa Mzee Dalia. Kwa hiyo tutashirikiana hapa, na tulikwenda kumuomba mimi pamoja na mheshimiwa diwani pamoja na wenyeviti wote hawa wa serikali za mitaa, na kwa usimamizi wa mwenyekiti wetu wa CCM wa kata na katibu wake, tulikwenda nao tukamuomba yule mzee, mzee akakubali, na leo ameshanunua, liko hapa. Kwa hiyo viongozi wote tulishirikiana nao kwenda kuomba hicho kifaa na leo kimeshakuja. Lakini cha pili pia ambacho mlikuwa mmetuomba ilikuwa ni photocopying machine kwa ajili ya kudurufu mitihani ya wanafunzi.
Ya wanafunzi walioko hapa. Kwa mfano mashine yenyewe tayari tumeshainunua iko hapa, naomba isogezwe hapa ili tuanze, wakati tunaongea tulikabidhi kabisa. Gharama za usumbufu za mitihani hakuna. Hakuna sababu yoyote ya kupata sifuri, hakuna sababu ya duniani wala ya hewa. Na haiwezekani wazazi mnajitolea kwa kiasi hiki, alafu mtoto wako anatoka kila siku asubuhi, unamuandaa, unampa nauli, unampikia chai, unatoa gharama nyingine, alafu anarudisha sifuri. Lazima tushirikiane sote kuondoa sifuri katika jiji letu, lakini katika shule yetu ya sekondari ya Mkalimo. Naomba mngefungua hivi vitu kwa sababu hata wasio rafiki kama ni changa la macho. Takiwa wafungue kabisa waone ni kitu gani.